Hasira ya nini wewe papa? Wataka kuniua bure papa. We una mizako Msimbazi, mimi na vijana wangu Jangwani, chuki ya nini kati yangu mimi na wewe? Una mizako Msimbazi, mimi na kibwana Shomari Jangwani, chuki ya nini kati yangu mimi na wewe? Nasema sina makosa papa.
Yelo Sabani rafiki. Iko hapa ndani hapa jijini Mbeya mapema sana. Sina nini? Bingwa nuniwi.
Bwana
Bingwa nuniwi bana. Bana.
Bwana ndugu zangu we. Bwana kama nina ndoto hivi kidogo na
ndoto naotaje?
Yaani umeota au unaanza kuota sasa hivi hapa?
Naona kama nina ndoto si Sielewi.
Unaanza kuota.
Hapa tulipo.
Kwani hapa tuko
Inasemaje?
Mbeya jijini.
Naona watu tumejazana na mimi sielewi.
Safari yenu ilikuwa ndefu sana.
Bwana, safari ilikuwa
Safari yenu ilikuwa ndefu sana Maki.
Yaani ndio maana nikwambia, yani hapa kama naota ndoto. Sielewi watu wamejazana wengi. Umati wa watu pa kupitia hakuna. Kwani kuna nini hapa?
Kuna kubeba ubingwa kombe.
Unasema?
Kuna kukabidhiwa kombe mwe.
Ah,
Habari ndio hii. Wanaona dongo.
Wewe Maki na Kigelegele mlipitia wapi? Mimi toka juzi naona mko njiani tu lakini hapa hamjafika.
Sisi unajua huwa tunasema huwa tuna watu. Kwa hiyo sisi wakati tunatoka Dar es Salaam, jijini Dar es Salaam, tunakuja jijini Mbeya. Tulipofika pale Uyole, tulipoingia Uyole, tukapigiwa simu na mtu ambaye haishi Uyole, anaishi pale Vwawa. Vwawa, Vwawa, Vwawa. Tukaambiwa wananchi, tukaambiwa nyinyi mabingwa, nyinyi mapambanaji, tunaomba mje mrelax, muongee na wananchi wa Vwawa.
Mkoa wa Songwe, Sasa Umtaje jina tu.
tuseme na wananchi wa Vwawa.
Anaita kaka Victor.
Anaitwa Brother Victor.
Brother, my brother.
Victor.
Ndio kafanyaje?
Yes, unajua tunavyosemaga kwamba sisi tuna watu. Tuna watu, tuna watu kweli. Na tuna ni kile wanachokiona tunachokifanya ndani ya klabu yetu ya Young Africans, Ile thamani ile wanaiona.
Kweli.
Kwa hiyo watu hao hawako tayari kuona waburudishaji, wachangamshaji, waweka mashavu yawe vizuri muda wote, wapate tabu wakati kiwa katika sehemu ambayo klabu yao pendwa imeenda kucheza, yani kwa mfano hapa Mbeya, labda iende Arusha hivyo.
Vibwenge kidogo
Kwa hiyo akatuita tukaambiwa njoni hapa kwenye tawi letu la Vwawa, tukaenda. Yes, yani niseme
Yani mmeenjoy kiufupi yani.
Afu sasa angalia, sijui niseme.
Wewe sema, wewe si unaga kolomeo.
Bwana mwenzako si ndio nikasema nilikuwa naota. Sasa nilipofikia tangia nizaliwe bado sasa.
Palikuwa pana nini?
Hoteli.
Bonge la hoteli.
Wewe hamjawahi kufikia hoteli?
Tushawahi kufika.
Mshai.
Acha umbea wewe.
Ila tumesemea.
Yaani mmekutana na mambo hamjawahi kuyaona. Kigelegele hamjawahi kuona.
Hamna. Yani
Wewe.
Tumekula sana kuku.
Nilikuwa naomba kama mwandishi ungekuja kidogo, maana ningekwambia kwa zunguka kuanzia eneo lote, afu ungeingia chumbani kila sehemu ungenanika.
Aya, sawa, tuzungumzie sasa kombe ambao mnakwenda kukabidhiwa leo kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City. Mchezo ukiisha mnakabidhiwa kombe lenu, lakini sasa Mbeya City wanasema wao hawawezi kukubali mpaka wachanie mkeka kwamba wanahakikisha mnakabidhiwa kombe huku wamewafunga.
Amesemaje?
Unasema?
Hujaelewa?
Eti tunakabidhiwa kombe huku tumefungwa.
Hebu tuangalie Mbeya City.
Yaani wanawafunga.
Tuangalie Mbeya City.
Tuwasikitikie.
Tuwacheke.
Na
Kwa nini mwacheke? Mimi nataka mniambie.
Kufungwa atakuwa Yanga bwana we.
Yaani wewe
Ogopa matapeli, Yanga haifungwi. Sisi ndio Yanga Africans tuliojipanga toka mwanzo wa msimu. Tukasema mateso sasa basi, wacha tuenjoy na tunaenjoy na tunanenepa na tunajimwamwa na tunamwagika.
Wanasema furaha yenu leo itakuwa imezidi sana. Sasa ile furaha imezidi uwanjani, wao ndo watapowafunga.
Na Mbeya City?
Mbeya City.
Yaani Mbeya City atufunge sisi?
Kina Pononga baba paroko.
Labda jela sio hapa tufunge hapa.
Kwa nini?
Sasa labda afunge milango.
Uwanja wao nyumbani.
Lakini kusema swala kutufunga sisi.
Nyie ujasiri huo mnaupata wapi?
Wanatufunga kwa kipi? Tumecheza mpaka na timu ya taifa, sio mtoto mdogo tu yake.
Ya kweli tulicheza na timu ya taifa ya Somalia.
Huyu mtoto mdogo yake. Tumecheza mpaka na timu ya taifa
Ipi?
Timu ya taifa ya Somalia.
Somalia. Hakuna timu kubwa kama Somalia.
Yanga na tukufungwa. Timu ya taifa.
Timu ya taifa kuna vilabu vingapi ambavyo vinacheza pale?
Yeah. Tumecheza na timu ya taifa, sio timu ya taifa.
Kuna vilabu ambavyo vingapi vina wachezaji wote kuja pale timu ya taifa ya Somalia na hawajatufunga.
Wote yani wanakusanyana.
Kwa sasa nyinyi mnaambia nini hawa Mbeya City?
Sisi tunawaambia wapokee kipigo tu na kuchukua kombe letu zuri safi sana kuliweka kwa pani na kingine tumalizie.
Mimi afu maendeleo hayana chama.
Na afu kingine
Kwani Hiyo Mbeya City imeanzishwa mwaka gani? Kwa nini wasiungane tu na sisi leo?
Tunyanyue wote kwanza.
Tunanyanyua kombe tunasherekea.
Alafu ngoja. Yaani kama watakuwa sisi na sisi pamoja. Basi tutabidi tuwape medali hizi.
Yaani usimpe kolo, umpe
Bwana, hebu tokaga na usinitajie watu hapa. Mtu hata nafasi wewe hata nafasi ya kwanza hajaishika kwa mwanzo wa ligi mpaka kuisha.
Alafu inawezekana kweli hivi kwani hajawahi kwani eti jamani Simba tangu ligi imeanza Simba aliwahi kukaa kileleni?
Hajawahi. Kweli?
Ah bwana mstaki bwana. Bwana mstaki bwana.
Kweli?
Sasa nyie subiri, baada ya kupata kombe furaha yenu leo mnaenda kumalizia wapi? Yaani nyinyi Maki na Kigelegele.
Kuimaliza furaha yetu
itakuwa barabara.
Leo wapi?
Yaani barabara tunagaragara barabara mzima.
Tunagaragara mpaka
Mnaanzia wapi?
Tunaanzia hapa uwanja Sokoine mpaka kule Tugimbe pale kwenye tupopikia loji ya Yanga. Tukitoka hapo tunaondoka mdogo mdogo
Yanga, kumbe Yanga wamefikia loji.
Kelele bwana wewe.
Kelele
Umbea.
Umbea.
Kumbe nyinyi mnasema wenzenu, kumbe nyinyi mmefikia loji.
Wewe. Wewe Yanga amefikia nini?
Ni loji.
Ah, sio loji.
Ni hoteli.
Ah, Tugimbe. Ndio maana nikasema Tugimbe.
Yeye akasema.
Yeye akasema loji. Mimi nimesema Tugimbe.
Wewe hapo umesema loji.
Inang'ara Yanga kama umeme, inang'ara inang'ara Yanga kama umeme. Ayo nuru, ayo nuru yake Yanga, ayo nuru, ayo nuru yake Yanga. Huwezi kuifananisha na timu yoyote, huwezi kuifananisha na timu yoyote. Ayo nuru, ayo nuru yake mtoto mdogo yake minayo pioyo, mtoto mdogo yake minayo pioyo.
Yanga,
Ile michezo aloicheza Simris, Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi oyo. Kibiriti cha chuma cha shaba kimeingia, kibiriti cha chuma cha shaba kimeingia.
Ukote kote au kote kote au kote kote Wananchi simama imara, timu yetu ipo imara, kwenye gemu bado tang'ara, Mixa Manara towanyoa vipara, Yanga mbele.
Amnazi amnazi amnazi.
Inaitwaje hii? Hiyo ngoma inaitwaje?
Sijui inaitwaje.
Mawe Mbeya mtu
Yaani mmemanyia wenyewe hapa mjui inaitwaje?
Kiniambia nirudie.
Leo show za Kigelegele pamoja na Maki, naona furaha imezidi.
Inaitwa Kiberiti, ndio nimekumbuka ya kibiriti.
Haya, ni Maki pamoja na Kigelegele wakiwa wamewasili katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya, ambapo watakwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Mbeya City dhidi ya Young Africans Sports Club. Na baada ya hapo watakabidhiwa kombe la ubingwa wa ligi kuu ya NBC 2021 2020.
I love you.
Yanga.
Mateso sasa basi, Wacha tuenjoy.
Sasa basi. Joy.
Anunile anuna, ukinuna uwe na sababu.
Bingwa anuniwi.
Bingwa hanuniwi.
Anuniwi.
Bingwa hanuniwi.
Anuniwi bingwa.
Love you so much guys.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor number 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Oh, in!